Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, wapenzi watazamaji mnaoendelea kutufuatilia na kujifunza neno la Mungu. Mungu awabariki sana kwa ule moyo wa kuendelea kutamani kujifunza. Na leo tumekuja na ujumbe mwingine tena ambao tumepata neema. Naomba nikukaribishe wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia na kukuomba zaidi uendelee kuwakaribisha wengine ili tuendelee kujifunza kwa pamoja neno la Mungu. Bila kupoteza wakati, taenda moja kwa moja kwenye ujumbe wa siku ya leo. Ujumbe wa siku ya leo una kichwa cha somo kinachosema itambue serikali ya kuzimu na jinsi ya kuibatilisha. Itambue serikali ya kuzimu na jinsi ya kuibatilisha. Je, serikali ni nini na kuzimu ni nini? Serikali ni taasisi inayohusisha mjumuiko wa watu fulani wanaoenenda katika sheria fulani, na kuzimu ni rokapu ya Mungu iliyomfunga Ibilisi na majeshi yake, na kila anayekufa katika dhambi hushuka kuzimu kabla ya jehanamu na huteswa, wala hakuna furaha wala amani kwake, sawasawa na kitabu cha Luka sura ya 16 na mstari wa 19. Luka 16 na mstari 19 inaelezea habari ya Lazaro maskini na inaelezea habari ya yule tajiri baada ya vifo vyao ni nini walichokipata. Utasoma kwa wakati wako, utapata mtiririko wa hichi nilichokisema. Serikali ya kuzimu haina tofauti na serikali ya duniani. Tofauti ni mifumo, kwamba hii taasisi ya mashetani inadiri na vitu vya kishetani dhidi ya wanadamu, dhidi ya Mungu. Sheria ya dunia inadiri kwa habari ya vitu vya dunia na mambo ya dunia. Sasa unisikilize. Ibilisi alipoasi pamoja na jeshi lake alitupwa kuzimu ambako ni gereza lake. Unisikilize vizuri. Na alipewa nafasi ya kufanya vita na watu ambao ni wewe, ambao ni mimi na wengine unawajua, kila mwanadamu. Sasa kwa nini nakufundisha serikali ya kuzimu? Yesu alisema, ni mfalme yupi atakayepanga vita dhidi ya mfalme mwenzie asiyekaa chini akapiga hesabu ya jeshi alilonalo na akapiga hesabu ya jeshi la mpinzani wake? Kwa hiyo hii inakupa picha ya kwamba sisi tunaosema tunamcha Mungu au sisi tunaosema si marafiki wa Ibilisi, ni kwamba ni lazima tumjue adui yetu, namna alivyo, jeshi lake lilivyo, njia zake zilivyo, silaha zake zilivyo. Sasa basi, nitafafanua kwa mtiririko huu. Kuna sehemu kuu tano kwenye ufalme wa Shetani. Kuna sehemu kuu tano. Naposema kuu, maana yake ziko ndogo, ila naeleza kuu. Kuna sehemu kuu tano kwenye mtandao wa Shetani. Sehemu ya kwanza ndiyo hii inaitwa kuzimu. Sehemu ya pili inaitwa Tartarus. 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 Hii Tartarus ni kwa lugha ya Kiyunani. Kwa lugha ya mashetani wanaita Hadatarataros kwa lugha ya kishetani. Kwa lugha ya Wayunani waliipa jina Tartarus. Hii Tartarus ni gereza Ambalo lipo kuzimu. Kupitia hilo gereza, watu wote wanaokufa kwenye dhambi, unisikilize vizuri, wanadamu wote wanaokufa wakiwa wamekufa katika dhambi wanashuka kwenye gereza hili ambalo ni gereza moja lina vyumba zaidi ya 100. Sina wakati wa kueleza vyumba, ila naeleza hili gereza ni kwamba wote unaowasikia wanakufa katika dhambi wanashuka hapa, na hapa kuna moto, kuna mateso, sawa sawa na kitabu cha Luka sura ya 16 na ule mstari wa 19, unausoma mpaka mstari wa 26, utapata huko ufafanuzi kuelewa yule mastajiri alipokuwa anateswa katika moto. Ndio hili gereza linaitwa Tartarus. Nimesema sehemu ya kwanza ni kuzimu, sehemu ya pili inaitwa Tartarus. Ni kuzimu huko huko, lakini kumegawanyika kwenye vifungu vitano, ambako kifungu cha kwanza ni kuzimu yenyewe. Sehemu ya pili inaitwa Tartarus au Hadatarataros. Sehemu ya pili inaitwa Abish. Abish, hili ni gereza lingine. Abish ni neno la Kiyunani. Hili ni shimo ambalo Ibilisi atatupwa huko na kufungwa huko miaka 1000, sawa sawa na kitabu cha Ufunuo. Sawa sawa na kitabu cha Ufunuo. Sawa sawa na kitabu cha Ufunuo 20 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Ufunuo sura ya 20, takusomea hapa kitabu cha Ufunuo. Ufunuo sura ya 20 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7. Anasema, kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000, akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena, hata ile miaka 1000 itimie. Na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache. Kwa hiyo Lusifa atatupwa kuzimu ambako kuna shimo hilo. Sasa hivi yuko kuzimu ambayo inampa uhuru wa kufanya chochote anachotaka duniani juu ya wale walio katika dhambi. Lakini baada ya utawala wa Yesu miaka 1000 duniani, atafungwa na kutupwa kwenye shimo ambalo Kiyunani linaitwa Abish. Fuatana na mimi. Sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu ni jehanamu yenyewe. Ni jehanamu yenyewe ambayo hii sasa atatupwa yeye pamoja na majeshi yake yote na wanadamu wote waliotenda dhambi. Wote watatupwa hapo, wote watahukumiwa hapo, wote watateswa hapo, wote watakuwa chini ya umiliki wa ziwa la moto. Hii ni sehemu ya nne. Sehemu ya tano inaitwa, sehemu ya tano inaitwa Burian Head Dragon. Burian Head Dragon. Burian Head Dragon. Hii Burian Head Dragon, unisikilize vizuri, ndipo palipo na muhimili wa 666 juu ya majemedari 6 wa kuzimu wenye majina yafuatayo. Jemedari wa kwanza anaitwa Rusifage Rofokale. Jemedari wa pili anaitwa Saligatanasi. Jemedari wa tatu anaitwa Nebirosi. Jemedari wa nne anaitwa Fleuleti. Jemedari wa tano anaitwa Arekiasi. Jemedari wa sita anaitwa Nebirosi, Lucifer Gerofokaki, Satanagia, Fleuleti, Alikiesi, Nebirosi, Saligatanasi. Hawa ndio majemedari sita wanaoshikilia muhuri wa 666. Hawa ndio wanaoshikilia hati ya mashtaka ya wanadamu wanaotenda dhambi. Maisha ya watu wote wanaotenda dhambi yako mikononi mwao. Hukumu na mamlaka inayotolewa juu ya watenda dhambi inatoka kwa hao majemedari sita, ambako wako kwenye muhimili huu wa 666 Bull Head Dragon. Pana mashine inayozalisha matatizo ambayo tunayaona mengi duniani. Baada ya kueleza sehemu ya tano, naomba nifafanue kwa mtiririko huu. Ifahamike, shetani na jeshi lake wako kuzimu, lakini wanayo nafasi ya kufanya vita na wanadamu na kupanda kwenye uso wa dunia katika roho na kufanya kile walichoazimia kufanya, lakini makao yao na ikulu yao iko kuzimu. Ndio maana msikia Yesu anasema, nitalijenga kanisa langu wala milango ya kuzimu haitalishinda. Maana yake hili kanisa linalojengwa linashindana na milango ya kuzimu, sawa sawa na kitabu cha Mathayo 16, 18, 19, kisoma unapata huo ufafanuzi. Kwa hivyo shetani amepewa nafasi ya kufanya vita na wanadamu, sawa sawa na Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 na ule mstari wa 10. Na amekwisha fanikiwa kukamata robo tatu ya dunia. Nisikilize watu wa Mungu, mnisikilize watu mnaoishi kwenye dunia hii. Ameshafanikiwa kukamata robo tatu ya dunia. Ukiacha waliokufa ni maelfu, waliokufa ni mabilioni kwa mabilioni, ambao wako chini ya mkono wake, wanahukumiwa na yeye kwenye kuzimu hii niliyokutajia ya mateso. Ukiachana na hao, nazungumzia wanaoishi duniani. Robo tatu ya dunia ameshafanikiwa kukamata. Waliosalia ndio hawa ambao Mungu ametupa neema ya kuokoka na kumtumikia yeye Mungu wetu katika utakatifu pasina dhambi. Ila watu wote ambao hawako kwenye msingi na muhimili wa Kristo Yesu wako chini ya muhimili wa mashetani, wanatawaliwa. Kwa hiyo amepewa nafasi ya kufanya vita na watu wanaoitwa Wakristo. Amepewa nafasi ya kufanya vita na wanadamu wote. Lengo la yeye kufanya vita ni kuwafanya wanadamu wote wawe kama yeye. Yeye yukoje? Unasoma Injili ya Yohana sura ya 10 na mstari wa 10, anasema mwivi haji ila aibe, achinje, aharibu. Kwa kazi yake ni kuchinja, ni kuiba, ni kuharibu. Anataka kuwafanya wanadamu wawe kama alivyo mwovu, ili mwisho wa hukumu ya Mungu wapotee pamoja na yeye kwenye jehanamu ya milele. Kwa mtiririko huu unakupa kujua ya kwamba wewe unawindwa, wewe unatafutwa, wewe uko mawindoni. Uelewe na ufahamu ya kwamba hauko salama asilimia zote, isipokuwa ni wale ambao wako katika Kristo. Amegawanya makundi mengi na majeshi mengi ili kunasa wanadamu. Ameshawateka wengine na kuwafanya kuwa jeshi lake. Wako wanaomtumikia yeye ni wanadamu, mimi na wewe. Wanaomtumikia yeye ni wanadamu kama mimi na wewe, lakini hawajui kama wanamtumikia. Na wapo ambao wanafahamu, ndio wachawi, ndio waganga, vyama hivi Freemason na wengine ambao wanaabudu mashetani kwa kujua, wale ambao wataka mali za shetani, wale ambao ni wauaji, watekaji, wako serikalini, wako jeshini, wako sehemu fulani, wote wanaotumikia vitengo vya mashetani wako hapo kwa ajili ya kazi hizo, wanafahamu kazi hiyo. Kabla sianza kufafanua majeshi, naomba niishie hapa. Tutaendelea kuanzia hapa kuelekea hatua nyingine. Sante kwa kupata nafasi ya kujifunza kwenye kipande hichi. Barikiwe na Kristo.